Yes, sir. I hope you good kokote ambapo unanisikiliza, au sio bwana? Karibu tena chimboni, ambapo sehemu ambayo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trendi kuanzia Instagram, Facebook pamoja na kitaani pia. Tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa na date na Kajala way back kidogo, au sio bwana? Na walifikia hatua kwamba wakafikia hatua ya kuchorana tattoo. Penzi lilikuwa bulbul, penzi lilikuwa shata shata, mapenzi yalikuwa mubashara kabisa. Tuliona shopping za hapa na pale, Kajala Masanja hapa tunamuona Harmonize, huku tunamuona Paula, tunaona mabodyguard. Kwa hiyo watu wakawa wanasema bwana, hawa watu watafikia kwenye hatua ya ndoa, wengine wakasema wataachana tu. Haya maneno tulisikia wanazengo wakizungumza kila itwayo leo, lakini wawili hawa penzi lao likafikia hatua kila mtu akaenda kuchora tattoo ya herufi ya mwenzake. Yani Harmonize alichora tattoo ya K ambayo alikuwa anamaanisha Kajala, alafu naye Kajala Masanja akachora tattoo ya H akimaanisha Harmonize. Lakini baada ya wawili hawa kutokea mbinge fulani hivi hapa katikati, tukaona kabisa penzi lao likavunjika. Na baada ya penzi hilo kuvunjika, mtu wa kwanza kuifuta tattoo alikuwa ni Harmonize. Baada ya kwenda zake Nigeria, alipofika kule akaifuta ile tattoo ya Kajala Masanja na kuandika Konde Gang. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho alikifanya Harmonize kwa katika walipoachana wawili hao. Lakini pia tulimuona Kajala akakaa na hiyo tattoo yake kwa muda mrefu kidogo, mpaka ikafikia watu wengine wakasema kwamba Kajala hawezi kuifuta ile tattoo kwa sababu itakuwa ni kumbukizi yake katika maisha kwa vitu ambavyo Harmonize ameweza kumfanyia. Lakini kuna wengine wakawa wanasema kwamba Kajala anajipa time tu, kwa hiyo muda wowote tattoo hiyo inaweza ikafutwa pia. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maneno ya wanazengo. Lakini today ninapozungumza na wewe bwana, dada yetu Kajala Masanja ameamua kabisa kutoka moyoni mwake kwenye mtima kwenda kuifuta ile tattoo ambayo alioandika H akimaanisha Harmonize. Kwa hiyo sasa hivi tukikutana na dada yetu huko town ama kimjini mjini, tutakuta amechora rozi ama ua katika shingo yake pale alipoandika H. Kwa hiyo tusishangae sana. Kwa hiyo bidada Kajala bwana ameamua kuifuta ile tattoo ambayo alioandika H. Kwa hiyo hicho ndo kinachoendelea sasa hivi. Lakini umbea kuna mtu ambaye ameweza kulipenyezeshea. Kajala mwenyewe bado hajaposti kwenye ukurasa wake. Kwa hiyo kuna video clip ambayo Mwanazengo aliweza kunitumia akaniambia kwamba Mswahili, hebu angalia kwamba kitu ambacho dada yangu anakifanya sasa hivi. Lakini Kajala wakati anakwenda kuifuta hiyo tattoo ambayo aloandika H, alikuwa na shoga yake, lakini bado hatujafahamu ni shoga yake gani. Lakini huyo shoga yake kuna maneno ambayo aliweza kuyazungumza, wanazengo wakawa wanafananisha haya maneno wakimfananisha na Harmonize. Kwa hiyo huyu shoga yake alisema kwamba tunafuta uchafu. Kwa hiyo wanazengo wakawa wanamaanisha kwamba Harmonize ndo uchafu ama ni nini, yani ni aje ni aje, mbona kauli tata kama hizi? Alafu Kajala Masanja alionekana akitabasamu. Hebu tuitazame hiyo video clip na hayo maneno ambayo shoga mtu aliweza kuyazungumza. Hii hapa.
Tunatoa uchafu shingoni. Yeah.
Sasa hiyo ndo video clip ambayo Kajala Masanja alikuwa anarekodiwa na huyo rafiki yake kipindi anafuta hiyo tattoo. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukaonana na dada yetu kimjini mjini akawa ana tattoo nyingine, ana tattoo nyingine kwenye shingo yake. Lakini bado hatujafahamu kwamba hii tattoo imesimama bei gani baada ya kuifuta huo uchafu. Kwa hiyo tutafanya kila jitihada kumtafuta Kajala Masanja ili mradi aweze kulizungumzia hili swala. Je, ni kiasi gani, gharama gani ambayo ameitumia kuifuta ile H na kuchora hiyo tattoo nyingine, na itakuwa ni tattoo ya ngapi katika mwili wake sasa hivi Kajala Masanja anaichora. Kwa hiyo usiache kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube kupata taarifa mingi zaidi ambazo kila siku zitakuwa zinatokea hapa hapa. Lakini pia usisahau kucomment, kushare na kulike pia. On the MRC, I'm got the name Vida Mswazi, Vida Mswahili, mwanasheria ambaye huwaga na kusogezeanaga ile mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trendi kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitaani pia. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mobi sana ambayo yanatokea pande zote, au sio bwana? Good day. Kajala na tattoo mpya mjini. Sasa wewe utakuwa na nini town?